P Diddy cheza basi. Ngoja nikwambie P Diddy. Hapa tumekutana kwenye kamari, maana una tabia mbaya. Ukikutana na mtu hata kwenye kamari unamposti. Hapa tuko uzipati, nitakupasua. Shauri zako. Jamani niko na bingwa sema namuwahi mapema. Achelewe kujiongeza kukushika bega kumbe ulikuwa na stand tumesalimiana. Eh bwana unanielewa? Hapa tumekutana kwenye kamari kidegeruka. Sasa P Diddy tena baadaye unaniposti nitakupasua. Maana uchelewi P Diddy. Hata ukikutana na mtu kanisani ulikuwa naye. Unataka kuzua tu. Cheza bingwa, watu wanakuangalia wewe. P Diddy hai. Ah, mzee una makusudi. Wewe mtu unakutana naye stendi ya basi, ulikuwa naye. Acha kuwapa kazi ya watu basi P Diddy. Au unalipiza. Oya, bingwa analipiza naye. Si unajua huwezi kuwa hivyo bila kulipiza. Watu wote hao. Ah, ndo nakwambia hapa tumekutana kwenye game, sio kasema tulikuwa uzipati. Uchelewe kuposti P Diddy nitakupasua. Tangazo. Kuna P Diddy hapa msitangaze msiposti. Oya, P Diddy leo imemuuma kweli na gari anza yeye kalipiza. Oya, mwe makini kwenye mikataba jamani. Mnaingia mikataba baadaye na kuteseni. Kupenda hela ya mashetani, kupenda umaarufu wa mashetani, sawa? Kupenda utajiri wa mashetani, sawa? Kupenda jicho la tatu. Wacheni sio wapiga kelele wazalamu. P Diddy mambo cheza. P Diddy sio kaniposti bwana. Hapo tunacheza kamari. Nakwambia kabisa tutagombana. Ake P Diddy hata kukutana na stendi ya basi, ukimwangalia tunaye umo. Huyo mtu kiboko.